Kwa majina naitwa King Post Comedian. Swali langu ambalo nilikuwa nataka niulize ni maswali mawili tu ambayo ni madogo ya kujibu tu. Nimeona pale amesema best clip for the year. Nilikuwa nataka nijue kwamba mtajuaje hiyo clip ya hiyo clip, kwa sababu tupo wengi. Hiyo clip mnaijua inajulikanaje kwamba this is best clip for the year? Nilikuwa naomba ufafanuzi. Alafu kuna nyingine hapo imetokea pale ambayo nimeona category mlizozitaja. Sijasikia comedy, sijasikia comedy ambao sisi tunaiita, sijui kama imenitoka kichwani kidogo, man comedy inaitwa man comedy, sijasikia hapo imetajwa kwa sababu sisi wengine tunazingatia kwa vile.
Okay.
Yes, asante.
Hiyo wewe ndio unafanya hiyo comedy ya kutokuongea? Maana mimi nakuonaga na ile mizigo tu. Na kufahamu vizuri.
Tunachanganya comedy lakini tunazozifanya mpaka tupate pakula sio zile. Zile zinatutambulisha pembeni. Lakini nimeulizia ambao naijua hiyo comedy, sijaisikia kategoria yake pale kama ipo. Ndio maana nikaulizia.
Okay, kwanza
Sababu tumesema tuko international, ndio maana nikaulizia iko mbali hivi.
Okay. Cha kwanza best clip of the year, tutaangalia kuna clip tunajua ziliendaga viral ambazo zina viewers wengi. Yaani hata ukiiona tunajua hii iliendaga viral. Tutajaribu kuangalia, ziko nyingi tunaweza kusema, maana unaweza mkapata sasa clip 30 lakini zitaingia tu chache kulingana na idadi hiyo, namba moja. Lakini kuhusu category uliyoiulizia, kila mtu hapa angetamani kuwa na category yake ambayo anahisi pia inaweza kumfavor. Ndio maana tumesema huu ndo mwanzo, tumeanza na category chache, lakini tukiwekea ule usawa tunaweza tukafikisha category hata 40 hapa au 50. Kila mtu atatafuta engo hii hapa, hawatoki. Kwa hiyo ukisema ile kama manake ulivyoiulizia mkubwa, ni nimekuona kabisa. Sasa safari hii umekutana na mwandaji naye mchekeshaji, kwa hiyo tutachekeshana.